Tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024 ni siku nyingine tena ya Jumapili, tunakutana katika SportsAM, kipindi ambacho hukujia kuanzia saa 2:30 hadi saa 4:30, wakati mwingine hadi saa 5 hivi, kulingana na umuhimu wa mambo ambayo tuko nayo asubuhi hii ya leo. SportsAM itakujia kitofauti kidogo kulingana na jambo ambalo ni muhimu ambalo wenzetu katika tasnia hii ya michezo wamelitayarisha, na kwa sababu ni sehemu ya mada za kipindi chetu, tumeona tuwape nafasi waje kutueleza vizuri jambo lao kwa ajili ya kulihamasisha ama kulipromote. Oktoba 14 ni kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki tarehe na mwezi kama huo mwaka 1999 kule London, Uingereza, na kuzikwa baadaye Butiama, Mara hapa Tanzania. Chama cha magwiji wa kandanda hapa Tanzania TFLA maarufu Galacticos ni wachezaji waliocheza kipindi cha nyuma kwa miaka tofauti, kuanzia miaka ya 80, 90 na wengine mpaka wa 2000 na hata miaka ya karibuni. Waliunda umoja wao na umoja hatimaye ukasajiliwa na kuwa chama rasmi Tanzania Football Legend Association TFLA. Maarufu ni Galacticos, ndo nickname yao Galacticos. Ni neno ama jina inaonekana na Real Madrid ile ambayo ilikuwa inakusanya ama ina mkusanyiko wa wachezaji wenye majina makubwa. Sasa na Galacticos kuna vyama vingi sana vya wanamichezo au wachezaji hapa nchini. Kuna Umsota na vingine vinginevyo, lakini Galacticos ilikuja kwanza kuangalia wachezaji ambao walicheza katika level za juu katika club kubwa na wakawa na majina makubwa. Katika ukuaji wake ikafungua milango kwa wachezaji wowote tu wanaotaka kuwa wanachama kuingia, hata wale ambao walicheza ngazi za chini, kwa sababu tayari Galactico imekuwa ni kubwa na hao watabebwa na wale wakubwa waliopo ndani yake. Na asubuhi hii ya leo nimemwalika katibu wa TFLA Jumanne Njovu akiwa ameongozana na kiungo wa zamani wa klabu tofauti hapa nchini nazozikumbuka ni Pilsner Ushirika, Moshi, Reli na Yanga, Abdallah Suleiman maarufu Kaburu, kuja kutueleza nini amekiandaa kuelekea tarehe 14. Naitwa Mahmud bin Zuberi, kaa nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Naam, habari zenu?
Salama kabisa.
Salama. Habari za kazi?
Safi kabisa. Kaburu vipi? Upo?
Nipo. Nashukuru.
Upo vipi na tuonani?
Mizunguko.
Mizunguko, ndugu zetu kwenye matairi pale wapo?
Wapo hapo.
Unaenda lakini unapita lakini?
Huwa anapita.
Samiri yupo?
Samiri hayupo. Samiri hayupo.
Kaenda wapi?
Muda tu alishatoka pale.
Hayupo. Lakini yuko mjini hapa.
Nafikiri atakuwepo.
Sawa sawa. Wape salamu bwana ndugu zangu, msalimie mzee na watu wote pale. Au sio?
Sawa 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 sawa.
Naam, Njovu mambo anasemaje bwana?
Salama kabisa bin Zuberi. Tupo.
Kaburu ameupiga mwingi sana, na nikisema hili jina na wasifu wake hapo watu wanakumbuka enzi zake.
Sawa sawa.
Alikuwa mmoja kati ya midfield wazuri sana, na kila timu aliyokwenda kucheza alipata nafasi hata iweje.
Sawa sawa kabisa.
Mimi nilimvulia kofia alipoingia Yanga, ile ilikuwa na kina Isa Asumani, Asuman China, alikuwepo na midfield mwingine yule nani bwana, yule alimtoa Mbeya yule
Justin Mtekere.
Justin Nicodemus, lakini na Suleiman Matthew Luongo. Luongo alikuwa amepishana naye.
Tumepishana.
Walikuwepo midfield na kuna mtu mmoja alimpandisha kutoka B, walikuwepo watu wengi, lakini yeye aliingia akacheza kwenye ile timu.
Naam. Sawa sawa.
Umeona, na unajua kocha anapompa mtu mchezaji nafasi manake ana uwezo. Kila alipoenda, alikwenda kwa Oscar kule Ushirika, Ushirika ya moto ina watu, lakini aliingia akacheza.
Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Akaenda kwa Simkoko reli ya moto kiboko ya vigogo akacheza. So alikuwa ni mchezaji ambaye kuna watu fulani hivi hadi waone ndo nawakumbuka hata kwenye maisha ya kawaida.
Sawa sawa.
Ni sijui tuseme ni nyota, sijui ni nini, nyinyi wenzetu kidogo mliobobea katika masuala haya. Huwa ni nini? Hebu niambie. Kuna namna fulani ya watu, yani kuna watu wapo na unajua uwezo wao, lakini huyu bwana hebu nieleze hapo.
Yeah, sometimes kinachotokea kwenye football, unajua mpira wa miguu ni mchezo wa wazi tunasema. Kwa mtu akicheza anaonekana na kila mtu kwamba bwana fulani uwezo anao.
Ndio.
Na kwa zamani hawa kaka zetu wakati wanacheza wenyewe wanasema kwamba walikuwa wakicheza wakimuona mchezaji yuko timu nyingine ambaye ni bora na wanaamini kwamba anaweza akaja kuwasaidia. Walikuwa wana uwezo wachezaji wa zamani kumsajili yule mchezaji, kwa maana kumtolea mapendekezo kwamba bwana fulani pamoja na kwamba yuko timu pinzani, lakini anaweza akaja sisi kwenye timu yetu akatusaidia.
Ndio.
Kwa kuna wachezaji ambao hawakupata bahati kwa mfano ya kucheza mpaka national team, lakini uwezo wao ulikuwa ni mkubwa, na kwa sababu tu kile kipindi kilikuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo hicho unachokisema kwamba yawezekana mchezaji fulani mpaka umuone kwamba huyu bwana alikuwa ana uwezo mkubwa sana, lakini pengine jina lake halikusikika kwa kiwango hicho, lakini uwezo wake ulikuwa ni mkubwa mno.
Ndio unamkumbuka.
Ni mmoja wapo ni Kaburu.
Sawa sawa.
Na
Na kwa we umeucheza?
mimi nimecheza. Sema mimi nimecheza kipindi ambacho, unajua nimecheza kipindi ambacho nasoma.
Timu zipi?
Kipindi ambacho niko University of Dar es Salaam. Mwaka wangu wa pili na mwaka wangu wa tatu ndio nimecheza ligi kuu. Nimecheza ligi kuu timu ya Ashanti United mwaka ya 2004, 2005 na 2005 2006. Misimu hiyo miwili. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo nikapata ajira kwenye kampuni ya Vodacom. Kwa hiyo ndio pale mimi maisha na mpira kwanza yakawa yametenganishwa, lakini sikuwa na injuries, sikuwa na chochote, lakini nimecheza mpaka kiwango cha ligi kuu na Ashanti United.
Okay, timu gani ulicheza? Ashanti.
Yes.
Ile Ashanti ya kwanza ya kina Deongasa.
Ya kwanza kabisa ya kina Batezi, ya kina hiyo ndio ya kwanza iliyocheza ligi kuu.
Hiyo ya pili sasa hii. Okay. Hivi wale kina Deongasa wakicheza ligi kuu yao ilitisha tu ligi ya mkoa.
Ndio ilipanda ligi kuu ndio tukacheza nayo. Yeah.
Sawa sawa, ndio. Ya kina Ali Mustafa, Mwaikimba,
Ali Mustafa Batezi, Mwaikimba ndo striker wetu, Musa Kipao, Kisiga mkubwa, Ramazan Kisiga, ndo ile Ashanti yetu sasa.
yule Kisiga mkubwa, na yule mkorofi nani yule?
Nyosso ndo alikuwa center back wetu na Mgaya, na Popa aliyekuja kucheza Azam baadaye, ndo Ashanti yetu ya kwanza kabisa ile ya season 1.
Afu sawa sawa.
Na tulimaliza vizuri, tulimaliza wa sita kwenye ligi sisi.
Ulikuwa unapiga namba ngapi kwenye ligi? Mkaifunga Yanga. Hivi Yanga mlifunga mlitoa draw?
Yanga tulitoa nao draw mechi ya kwanza, mechi ya pili wakatufunga. Ila mechi Simba tulitoa nao draw mechi zote mbili.
Ile akina Pichu Ukongo. Ashanti. Tena moja kati ya vitu ambavyo Mvula inabidi avifanye ni Ashanti bwana. Timu watoto wa mjini, sokoni pale nini, lakini imeshindwa kuishi.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. TFF silikuwa tunatembea sisi kwa mguu. Yaani upandi daladala kwenda TFF.
Unajua ile mitaa mimi nimekaa wakati wa ujana wangu. Of course mimi sikuwa mtu wa kule, lakini hata kwanza maisha nilipanga panga mitaa ile sasa ndio za ujana ujana. Kwa hivyo
Sawa sawa.
unajua lazima utoke home. Kwa hiyo nilienda kule nilikaa na nazifahamu zile timu vizuri sana zile.
Sawa sawa sawa.
Tangu ile zilivyogawanyika, moja ikawa iko juu mbele ya soko, nyingine chini ya soko, Msimbazi Rover na Ashanti.
Na Ashanti United.
Anyway, Abdallah Suleiman Kaburu, mpo hapa kwa ajili ya tamasha la Galactico tarehe 14. Umemsikia hapo Njovu anatukumbusha wenzake akiwa Msimbazi Rovers, anatuogopesha yani kwamba yeye alicheza. Sasa nataka na wewe tukumbushe kwa faida ya mtazamaji. Mimi najua labda na wachache wanajua, umeona bwana. Hebu mkumbushe mtazamaji ama mfahamishe wewe ni nani na ulicheza timu zipi na zipi.
Kwa jina naitwa Abdalla Selemani maarufu Kaburu. Kwenye soka nilianza na Pilsner ambayo ilikuwa daraja la pili, tukaipandisha, nikacheza misimu minne pale Pilsner. Nikatoka nikacheza Yanga msimu mmoja, nikaenda Ndovu ya Arusha nikacheza msimu mmoja pia, nikacheza Ushirika ya Moshi misimu miwili, nikatoka nikacheza Reli ya Morogoro.
Sawa sawa. Kuna stories za ninogea. Of course tumekuja kutuzungumzia tarehe 14, sijui tarehe 14, lakini kuna story ambazo tungependa kuzifuata kabla tujakwenda kwenye shughuli yetu. Njovu, wewe Umeeleza kwa muktasari baadhi ya mechi ambazo kama Ashanti mlicheza dhidi ya Simba, mlitoa draw zote, Yanga mlitoa draw na moja wakawapiga. So unajua Yanga bwana wakosi mara mbili.
So.
Yanga walaga mambo hayo. Yanga bwana ikosa mara moja mara pili lazima akukalie.
Lazima akufunge.
Sasa hebu tuambie katika utumishi wako wote Ashanti, mechi ipi ulicheza ambayo haitafutika kwenye kumbukumbu zako?
Mechi mimi ambayo nilicheza ambayo haitofutika kwenye kumbukumbu yangu ni hiyo tuliofungwa na Yanga Afrika. Tulifungwa goli 3. Kipindi kile tunacheza ilikuwa uwanja wa Taifa hapa ulikuwa unafanyiwa ukarabati. Kwa sisi Ashanti United kiwanja chetu cha nyumbani ilikuwa ni Arusha, Sheikh Amri Abeid. Lakini mechi na Yanga tulichezea Morogoro, Jamhuri. Ile mechi ilikuwa ni mechi 3 kabla ya msimu kuisha. Maana yake na sisi tulikuwa kwa kweli tulikuwa tuko vizuri, yani timu yetu ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo timu yoyote ilikuwa ikija kucheza na Ashanti najua kabisa leo hii ni mechi.
Ilikuwa ligi ndogo ile? Ilikuwa ligi ndogo ile msimu eh?
Hapana, ni ligi ya timu zote, mzunguko wote, 18 zote.
Ilikuwa 2008? 2008.
2004 2005.
Okay.
2004 2005. Sasa mechi ile bwana ilikuwa Moro United alikuwa pale anaongoza ligi, alikuwepo Yanga anafuata, alafu Simba anafuata. Kwa hiyo Moro alikuwa kama kwenye nafasi ya kukompiti kwenye ule ubingwa. Mechi kama 2 au 3 zilikuwa zimebaki. Hii mechi Yanga alikuwa anacheza na sisi ilikuwa ni mechi ya 3 kutoka mwisho sisi tumalize ligi. Sasa ile mechi ilikuwa na vitu vingi sana. Lakini tulicheza sisi msimu mzima tulikuwa hatujawahi kufungwa goli 3. Lakini kwenye mechi ile ndani ya dakika 20 tukafungwa goli 3.
Okay. Yanga Yanga sio watu wazuri.
Ndani ya dakika 20.
Mimi nawajua mimi Yanga. Mimi Yanga wakipita hapa napita kule, sipiti nao karibu. Au unasemaje Kaburu? Yanga sio watu wazuri bwana.
Sana sana sana.
Sasa ile mechi bwana ilikuwa na vitu vingi. Of course kulikuwa na maneno mengi sana, mara sijui kutakuwa na watu wamechukua hela kidogo na nini. Yaani maneno yalikuwa mengi. Sasa tulivyoingia kwenye mechi kukawa na tension kubwa sana. Na bahati nzuri sisi mashabiki wetu wa Ashanti United kwa kweli walikuwa na moyo sana. Ilikuwa popote timu ikicheza, sio chini ya Costa 3 mpaka 4 zilikuwa zinatufuata kuja kutushangilia.
Wanaenda, wanajichangisha wanaenda.
Yes. Kwa hiyo watu walikuwa wamejaa pale uwanjani. Na upande wa pili sasa wa Simba walikuwa wanaamini kabisa hii mechi itakuwa ngumu. Ndani ya dakika 20 mechi ikawa kama imekwisha kwamba tumefungwa goli 3. Sasa tulivyokwenda half time ndo tukio nililokuwa nataka niliongelee sasa. Kulikuwa na mashabiki karibia 15 walivamia vyumba vya kubadilishia nguo wa Ashanti United sasa.
Wa Ashanti hao. Vya kwenu.
Ya kwetu sasa wakaja kwenye vyumba vyetu. Wakasema bwana, sisi tunawafahamu wachezaji wote ambao wamechukua mlungula.
Wamechukua.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa mkacheze mpira. Kwa hiyo kwanza ukaanza kama ugomvi. Kwa sababu wengine waliingia na vipisi vya fimbo na nini. Kwa hiyo kulipigwa ngumi mle ndani. Yaani ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo, yani wachezaji against mashabiki.
Zilipigwa ngumi dressing room.
Kwa hiyo kulikuwa na mtiti mkubwa sana.
Yaani nyinyi wachezaji mnapigana na mashabiki.
Yaani hakukuwa na muda wa kocha kusema kwamba anatoa maelezo ya kwamba kocha Mbaraka alikuwa na Shenani
Kocha nani, Mbaraka? Au alikuwa nani? Kibadeni.
alikuwa anaitwa Sheikh Abdalla.
Sheikh Abdallah.
Sheikh Abdallah.
Yes, alikuwa na Sheikh Abdalla, ndio makocha wetu wawili. Kwa hiyo hakukuwepo na muda wowote wa kusema kwamba kocha atatoa maelezo tukafanye nini kipindi cha pili. Zaidi ya ugomvi, alafu tukarudi uwanjani kwenda kucheza second half.
Yaani zimepigwa ngumi mashabiki ile timu bwana.
Zimepigwa ngumi mwanzo mwisho. Yaani tulionusurika tulikuwa wachezaji kama 4 5 ambao tulikuwa tunajulikana, kwa sababu kwa mfano mimi nilikuwa natokea chuo naenda kwenye timu. Kwa hiyo sikuwepo kabisa hata kambini. Kwa hiyo mimi sikuhusishwa kabisa na kusema kwamba bwana huyu atakuwa amehusika.
Na ule udogo ulikusaidia.
Lakini pia kulikuwa na wengine kama wawili watatu hivi ndio, yaani wachezaji kama 4, lakini wachezaji 6 wengine waliokuwa wanacheza tulikuwa tunaambiwa kwamba wamechukua chochote kitu. Unaona? Kwa hiyo wengine ndio hivyo tukaambiwa kwamba walikuwa wameahidiwa usajili, kwa mfano Mwaikimba alikuwa ameahidiwa usajili na kweli msimu ulivyoisha akasajiliwa. Batezi naye ndio hivyo alikuwa ameahidiwa usajili. Yaani akaenda Simba Sports.
Akaenda Simba lakini.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo, lakini tukio mimi nalo likumbuka zaidi ni ule ugomvi.
Kwa hiyo mpaka Anko Nyosso walimgusa au walimwangalia tu.
Nani?
Nyosso.
Wote, yani kipigo kilitembea kwa wachezaji karibia 8 mle ndani. Wote. Unaona?
Hizi timu bwana, kuna timu na timu.
Kwa hiyo ilikuwa hatari.
Sawa sawa. Kwa hiyo mlivyo sasa baada ya vile vurugu taharuki ile mlivyoingia uwanjani ikawaje?
Tulivyoingia uwanjani huwezi kuamini. Yaani kweli mpira ulichezwa mkubwa sana.
Mlichaji?
Yaani kipindi cha pili hakukuwa na chochote. Sijui, of course unaweza kusema kwamba kwa upande wa pili Yanga kama walikuwa wameshapata matokeo ya hizo goli 3, lakini hatukuongezwa goli.
Hatukuongezwa goli. Maana yake kama nguvu yetu ilikuwa ni chini sana ya kufungwa goli 3 ndani ya dakika 20, tungeweza kuongezwa goli zingine hata 2 3. Unaona?
Au mlichaji tu mkaona.
Kipindi hicho kina Said Maulidi wako kwenye form. Unaona? Lakini hatukuongezwa goli, zikaishia zile zile goli 3. Kwa hiyo watu kweli walicheza tofauti na walivyocheza kipindi cha kwanza.
Kaburu, unasikia hiyo? Watu wakachaji wakasema hapa tukiongeza hapa tutapigwa tena, tutakuwa haturudi.
Basi zinatosha hizi.
Kwa hiyo ndio tukio walikumbuka sana.
Bwana, unajua Njovu, ogopa sana timu za watu ambao hali zao ni za kawaida ama tuseme ni duni.
Naam. Sahihi kabisa.
Nyumbani unga hakuna, anatoa 200 yake kwa ajili ya timu. Hao watu ndo tulikuwa nao katika timu zetu za mitaani zile enzi hizo.
Sahihi kabisa. Sahihi, sahihi kabisa.
Kama unakuja Nungu pale, umeona bwana, watu nyumbani unga hakuna, wametia kwenye kibubu timu iende, alafu wewe ukazingua.
Sahihi kabisa.
Ukizingua mtaani urudi.
Hamna.
Sasa.
Umeona?
Kweli kabisa. Hamna mtu anakuelewa.
Kwa
Hamna mtu anakuelewa.
sawa sawa. Sawa, sasa rahisi story ambayo imetukumbusha. Unaona kuna message inaandikwa hapa. Muulize Njovu, mechi ya Ashanti na Manyema, mkuki wa sumu iliyorudiwa Mkwakwani, alikuwepo kamarada wa Makoreni. Sawa, kabla hujajibu hili swali nataka niende kwa Kaburu. Kaburu, kuna mechi fulani hivi ya Simba na Yanga msimu ule huko Yanga mwaka 91 ilikuwa Kuna mechi moja ulikaa benchi. Sijui uliingia, nakumbuka.
Hapana.
Uliingia?
Hapana.
Ulimalizia benchi?
So mechi moja, mechi tatu, mechi ya kwanza ya Simba na Yanga ndio sikuvaa, lakini mechi zilizobaki zote,
Ile ya 3-1 ulikuwa benchi.
mechi zote karibu mechi tatu nilikuwa niko kwenye benchi.
Sasa mimi nataka ya 3-1 ile.
3-1.
Unaikumbuka ile?
3-1.
Ulikuwa benchi, nilikuona kabisa. Ile wanafungwa Simba 3-1.
Hapana. Hapana, haikuwa mwaka huu.
Ile goli anafunga Sanifu Kipese na Makumbi Juma.
Hapana, ile ilikuwa kabla, ile ilikuwa 90 ile.
Mwaka 90.
Sikuwepo ile mimi.
Okay. Okay, sawa, sawa, sawa. Mechi ipi ambayo wewe ulikuwepo unaweza ukatusimulia kituko chake kimoja ulikuwa benchi hapo ukasema hizi mechi hizi, hata ukasema mimi Simba na Yanga sichezi.
Ilikuwa mechi ya pili ambapo Saidi naye alifunga goli.
Saidi Swedi alifunga mechi zote za ligi yule.
Mechi ya kwanza na ya pili alifunga. Mechi ya pili hiyo sasa wakati tunaingia uwanjani. Tunaingia uwanjani, sisi tumepita getini tukazunguruka hivi tunakuja kwa sababu kuna Simba na
Hasa ukisema getini tukazunguruka, yani wewe ndo unajua. Lakini wanaokuangalia hapa wanaokufuatilia ni vijana umri wa kina Sharif Bayona na Michael Kashinde. Wana miaka 21 mpaka 24.
Okay.
Yani hawajui tuingia tukazunguke, tueleze.
Okay, tunaingia gate
Uwanja ule wa Taifa, wewe waambie uwanja wa Uhuru. Geti la kuingilia japokuwa uwanja umebadilika lakini bado ramani ni ile ile tu.
shamba la bibi. Shamba la bibi tunaingia hapa sasa hivi wanasema tunaingia VIP hapa.
Uipate wapi wewe?
Tulikuwa tunaingilia hapa. Tunaingia pale
La mbele. Ndio mtege masikio kina Kashinde miaka 22 yenu ni 23, uwanja huo wakati unaitwa uwanja wa Uhuru. Unaingilia uwanja wa mbele,
Tunaingia pale. Sasa ukiingia upande wa kushoto huku ni Simba. Upande wa kulia Yanga. Kwa hiyo sisi tumeingia tukaingia tukakunja upande wa kushoto. Sasa tukazunguruka hivi, yani tunazunguruka uwanja yani. Simba washaingia wako huku.
Kwenye touchline pembeni.
Kwenye running track tukaingia tukaja kwenye goli la Simba hili. Wakati tunaingia pale sasa tukaingia mchezaji mmoja mmoja. Mara naona wachezaji wa Simba wakawa wanakuja bwana.
Kwenu.
Wakaja wakawa wanakuja nyuma yetu kama tunaingia pamoja. Akaja ule Bakari Idi.
Bakari Idi.
Bwana Bakari Idi kaja bwana akanipiga teke bwana. Hata sijui.
Wewe ulikuwa unamuona, ulikuwa kwa nyuma.
Mimi najua kama yeye anakuja tu bwana akaja akanipiga teke.
Beka bwana.
Da. Yaani nilimshangaa hata sikuelewa kitu gani kimemfanya yeye.
Beka bwana, Beka mpole lakini ana vituko vituko. Hivi bado yuko Botswana. Beka yupo wapi? Beka afu namtafuta sana unajua.
Beka atakuwa yupo hapa hapa.
Yupo hapa.
Yupo. Huwa namuona mara moja moja yupo.
Nasikia yule aliamua kukaa Botswana, Anakuja mara moja moja.
Yupo. Mara moja moja huwa namuona.
Beka namtafuta bwana paka washikaji zake kibao nishawaambia.
Basi kitu hiko bwana kilinishangaza sana bwana. Yaani ndio tunaingia uwanjani anakuja ananipiga teke.
Je, umesikia hiyo? Yaani mnaenda mnaingia mnaingia ndio uwanjani mtu anakuja na kutandika teke.
Anakutandika teke ya.
Ukafanyaje sasa? Maana wewe ulikuwa hupendi kuonewa.
Basi mimi nikamwacha tu nikadili na La kuingia uwanjani.
Ukaingia zako ndani. Kwa hiyo katika wote alivyoangalia kuona wewe ndio mpole wa kuonea.
Sijui alinionaje yani.
Haya, sasa lakini kuna wachezaji wa Yanga mimi najua katika timu yenu ndio walikuwa wapendi upuuzi huo. Kina Kabunda marehemu rest in peace walikuwepo, walikuwa wapendi kama na marehemu Iso walikuwa wapendi upuuzi huo.
Sasa
Walimwacha tu, walimwangalia wao hawakuona hilo tukio.
kwa sababu mimi nilikuwa ndo wa mwisho mwisho, wale wenzangu walikuwa washaingia.
Wa mwisho we.
Hawajaona chochote maanake.
Lakini kama wangeliona ile tukio lisingekuwa kawaida, lazima kinge.
Na ukuambiwa walivyoingia vyumbani.
Hapana, niliacha tu.
Kabunda, umezidi upole na wewe naye bwana. Umezidi upole bwana. Sawa bwana. Sasa tujielekeze kwenye tukio letu la tarehe 14. Tupe mpango mzima wa hii event ama hili tukio, jinsi mlivyopanga, mnavyotaka iwe, kwa tueleze utaratibu wote.
Okay. Kwa kuanza labda nianzie na tukio la hili ni tukio letu la tano. Kwa maana ya kwamba ni season ya tano tunaenda kufanya Galactico Bonanza.
Kuna graphic ipo wanatuwekea hapa ya TFLA ama Galacticos.
Okay.
Kwa faida ya mtazamaji awe anaangalia details.
Sawa sawa.
Tutawekewa na vijana hapo mwaka 2000.
Hamna shida. Okay. Kwa hiyo tumeanza mwaka 2020. Tumefanya mpaka sasa tunafanya kwa ajili ya kumkumbuka baba wa taifa, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha na sisi tunakutana sasa kama wachezaji wa zamani. Kwa hiyo katika tukio hili tunataraji kwenda kufanyia kwenye viwanja vya TFF Kigamboni. Ndio tunataraji tukio letu tutakapolifanyia tarehe 14 hiyo. Tunataraji kuwa na timu zisizopungua 10. Hapo tumeweka timu 12 mpaka 10.
Okay. Ndio.
Inategemea sasa tutakavyozipata. Baadhi ya timu zimeshaanza kuconfirm kushiriki, lakini timu zingine bado tunaendelea kuzialika zije ziconfirm, kwa maana ya kwamba sasa ili kukamilisha maandalizi na kila kitu tunaendelea kualika timu nyingine na tunaendelea kufanya mazungumzo na timu nyingine ambazo zimeonyesha nia ya kuja kushiriki nasi kwenye tukio letu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, upande sasa wa wadhamini. Kwa hiyo tulikuwa tunawaalika pia wadau mbalimbali kutuwezesha tukio letu hili. Ni tukio ambalo tunaenda kulifanya, yes, kwa ajili ya kumbukumbu za Mwalimu Nyerere, lakini pia kwa ajili ya kutukutanisha sisi wachezaji wa zamani, kufurahi pamoja, kula pamoja, kunywa pamoja, lakini pia kukumbusha sasa kwenye kucheza huo mpira wenyewe kama tulivyokuwa tunacheza zamani. Lakini cha kingine kwamba tunalitumia ni kama tukio ambalo litagenerate amount fulani ya pesa ili kusaidia kwenye haya mambo yetu mengine. Unajua ni taasisi yetu tumeitengeneza, ni taasisi ya kijamii. Taasisi ya kijamii kwa maana ya kwamba mchezaji anapougua, mchezaji anapofiwa, mchezaji anapopata changamoto yoyote ile anaweza akasaidiwa. Sasa kusaidiwa kwenyewe anatumia nyenzo gani? Kwa hiyo kuna vyanzo ambavyo tumevitengeneza sisi, ndio vyanzo vyetu vya mapato. Moja ya chanzo ni hili bonanza, ni kwamba nalo linatuchangia kwenye kujenerate hiyo amount ambayo itatusaidia kwenye kusaidiana kwenye hizo changamoto tunazoziface. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu kwenye kuwakaribisha wadhamini, ningependa zaidi kuwasisitiza wale ambao wanashiriki kwenye mambo ya michezo, of course kwa maana ya kwamba wapo wachezaji wenzetu wana taasisi zao, wapo wadau mbalimbali wana taasisi zao, waje watangaze kupitia bonanza letu la Galactico. Kwa kiasi kidogo kabisa cha pesa unaweza ukapata kujitangaza kupitia bonanza letu la Galactico bila kupata kutumia gharama kubwa.
Na contact ndio mmeweka kwenye fomu yenu pale.
Yeah, contact zipo, namba yangu mimi mwenyewe kama katibu, unaona, na lakini pia kwenye hilo bango letu lililolionyesha hapo, namba ipo, namba yangu mimi ipo na namba ya Simon Alando
Sasa watu wataandika haraka haraka hapo. Event kubwa sana hii.
ipo na namba ya Simon Alando hapo kama mwenyekiti wa kamati yetu ya maandalizi.
Philip Alando.
Philip Alando namba yake ipo hapo kwenye bango.
Sasa yule si ndio mwenyewe yupo kwenye newa kule. Pipo Izagi.
Ni mdau wetu, ni mdau muhimu sana kwetu sisi.
Yule mdau muhimu, mtu wangu sana teacher. Wachezaji wawili walimu wapo katika historia ya nchi hii. Kuna kwanza kabisa alikuwa Alando, alafu kuna mmoja kwa Mwagane yeye wa Mbeya City.
Ya nchi. Okay.
Hao walikuwa washikachaki hao wanaokiwasha uwanjani.
Sawa sawa.
Yule Filipo Alando Wakati nyinyi mmecheza naye ligi nafikiri ndio miaka ile ama yeye alikuja baadaye, lakini miaka ile amecheza. Unajua Filipo ameanza bado mdogo, yule alikwenda ile Maji Mara hata yuko darasa la 6 sijui la 7. Umeona Maji Mara ile ya marehemu Mashi.
Ya Sylvester Mashi.
Amecheza toto pale, alikuwa anafunga magoli ya ajabu yule.
Amecheza toto.
Alikuwa na nguvu, ana speed, afu anapiga, anapiga.
Sawa sawa.
Ehe.
Kwa hiyo ndo tukio lenyewe litakavyokuwa kwa ujumla wake kwamba lakini timu zitakazokuja, moja ya vitu tutakavyovipata ni kwamba kwenye hiyo amount ya 500,000 ambayo itakuwa imechangia, timu itaweza kupewa huduma ya vinywaji laini kwa maana ya maji, juisi kwa muda wote wa mchezo, lakini pia itaweza kupatiwa chakula cha mchana.
Summarize chakula na vinywaji. Sawa.
Chakula na vinywaji.
Hapo ulipo kuna mtu akuuliza swali kuhusu, muulize mechi ya Ashanti na Manyema iliyorudiwa Tanga, ulicheza?
Hapana, hiyo sikuwa nimefika Ashanti, nilikuwa bado.
Sawa. Seif Mbembe msanii wa maigizo anasema muulize Abdallah Suleiman Kaburu hakuwahi kucheza Simba kama Mohamed Hussein. Wewe unajua Seif unazingua. Alafu Seif unatafutwa. Watu wana radhi yako. Duka Kazubeli hiyo kali, kumbe sisi tunafurahia matokeo ya timu yetu Yanga na kuna watu wanapasuana. Wamekumbuka ya Ashanti. Yaani kweli of course watu jukwani wanashangilia timu inaongoza huku vyumbani watu wanauana.
Huku hawajui vinavyoendelea.
Kaka Mahmudu muulize Njovu striker wao Kinyunyu yupo wapi? Walinisumbua sana timu yetu ya Magereza da nikiwa goalkeeper mimi Alihiza Keko Magereza. Alihiza kipa wa Keko Magereza anasema Kinyunyu Abdalla Kinyunyu.
Kinyunyu huyo alikuwa striker wangu wakati niko nacheza Villa Squad, daraja la kwanza.
Kinyunyu yupo. Villa Squad, Kinyunyu tanaye juzi hapo.
Yupo.
Ofen Martin Chusa habari, msalimie Kaburu Yanga oye, mwenye damu ya kijani msalimie hapo Njovu. Historia yake ya kupigwa tatu kabla ya dakika 65 na Yanga imenikumbusha mbali sana. Ofen Martin Chusa huyo ameandika. Na Juma Mili Mafuta na kusalimia Kaburu.
Pele wa Mwanza.
Sasa
Pele wa Mwanza.
Pele wa Mwanza huyo bwana. Mimi nawaambiaga hapa wanangu kina Kashinde kina Bayo, nawaambia jamani, wale watu mpira tuliushuhudia sisi balaa. Inapigwa ndiki mpaka unashangaa. Pigwa ndiki unashangaa. Mimi niona mechi moja wanacheza Pamba na Simba, yule marehemu Niko Bambaga wa moto, marehemu Hamisi Gaga wa moto, hapo shamba la bibi, afu wote wako mbavu we. Kuna mmoja alipigwa pap, Niko kaja kapitia hivi, afu kama anapiga akaukanyaga mpira, akawa anaangalia hivi, huku anamwangalia anamuona Kitwana Selemani, huku anamuona Fumo, afu Gaga kashakiwa akamwangalia.
Sawa sawa.
Mpira ulikuwa unachezwa na miamba, sio siku hizi gusa gusa kimbia kimbia ujanja ujanja mwingi. Eneo Kaburu, muda umeyoma, nikupe nafasi ya kumalizia wewe na tuagie hapo kwa mtazamaji. Wewe utachezea timu gani bwana?
Kwenye Bonanza mimi nitakuwa Galacticos.
Galactico mko wengi sana Njovu.
Tuko wengi lakini
Ni kweli.
Mtakuwa na timu ngapi sasa?
Timu jumla zitakuwa 8, nimesema mpaka 10. Kwa hiyo Galactico kama Galactico huwa mara nyingi tunatengeneza timu moja yenye ushindani ili kusudi kushindana kwenye ile bonanza.
Sasa wengine hawa wanaenda wapi?
Wengine tunachokifanya huwa tunawaruhusu baadhi ya timu. Kwa mfano huwa wanakuja watu kama AFC. Wanasema kwamba bwana, sisi watu wachezaji waliocheza AFC zamani tunachezea AFC. Unaona, katika kujikumbusha ili kusudi kila mtu apate ule muda wa kugusagusa, kwa sababu Galactico tuko wanachama 100, wakija at least hata 50 tu tayari ni timu 4 hizo.
Pamba Pamba.
Hamwezi mkacheza wote.
Hivi wewe Dua sasa hivi anaweza kucheza mpira Dua?
Nani Dua? Anacheza vizuri sana.
Anapiga hata mpira unaweza kufika hata hapa hatua mbili.
Anapiga vizuri sana bila shida yoyote, bila shida yoyote.
Hawezi bwana. Dua anacheza mpira kweli yule?
Bila shida yoyote.
Sawa. Basi Njovu, mimi nakushukuru.
Sawa sawa.
Nafikiri kama ni message tumeifikisha.
Imefika.
Au unasemaje bwana Kaburu? Kaburu umesema unakiza Galacticos.
Sawa sawa. Mimi nitakuwa Galacticos.
Kabuka anakiza timu gani?
Kabuka Galactico, George Masatu Galactico, wote yani unawajua, Idi Moshi Galacticos, Alando mwenyewe Galacticos.
Idi Moshi. Yule wa Mohamed Hussein hivi Galactico yupo?
Nani?
Machinga.
Yupo.
Yupo Galactico.
Bakari Malima analipa ada Malima.
Yupo Galacticos. Wote yani tena mwanachama hai kabisa yani.
Malima analipa ada. Tafadhali ngoja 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 ngoja. Naomba risiti ya Bakari Malima kalipa ada.
Ipo, takutumia.
Narudisha hela zake zote tangu amejiunga na chama.
Takutumia.
Sawa. Mtazamaji, nilikuwa na Jumanne Njovu, nyota wa zamani wa Ashanti United, lakini pia ni katibu wa TFLA, chama cha magwiji wa kabumbu Tanzania, na Abdallah Suleiman Kaburu katika awamu hii ya kwanza ya SportsAM. Ni wachezaji wa zamani katika awamu ambao wachezaji wa zamani, lakini tumekuja kuzungumzia Oktoba 14, siku maalum ya kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni siku kubwa kwa historia ya nchi yetu, ni siku kubwa basi pamoja na sisi wana michezo Tunapaswa kwa namna moja ama nyingine kuungana na Watanzania wenzetu wengine kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amefanya makubwa, wenzake michezo ilikuwa inachezwa na hamasa ilikuwa kwa kiwango cha juu sana. Naitwa Mahmud bin Zuberi, show hii ni Sports AM, bado tupo nawe mpaka saa 4:30. Baki hapo usiondoke.